Tu kwa chochote kwamba mimi nitafanya kesho, illa an yasha Allah, isipokuwa kila unalotaka kuliwekea ahadi ulitegemezee mashiatillahi, useme Mungu akipenda, Mungu akitaka. Yeye ndo aliyemiliki kila kitu mpaka sekunde za uhai wako. Sasa ile moro baadaye, kesho, basi una uhakika shekhe? Huna. Wala taqulanna lishaiin inni fa'ilun dhalika ghada, usijisemee kwa chochote kile wewe kama mwanadamu nitafanya kesho, huna uhakika na hilo. Illa an yasha Allah, sema akipenda Mwenyezi Mungu. Wadhkur rabbaka idha nasita, na ikiwa utasahau ukasema hivyo baadaye ukakumbuka, basi mtaje Mwenyezi Mungu sana. Waqul, na uwe na utamaduni, dasturi, kawaida ya kusema asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada, huenda akiniongoza Mola wangu katika mafanikio nikafaulu vile nilivyojipangia, basi anikurubishe kulifanya suala hili kwa uongofu na faida zaidi. Utegemee kwa Mungu kila wakati. Lakini ndo wengine wamekataa kuwa watumwa, Wamejikomboa kutokana na utumwa wao, mambo yao wanayaweza wenyewe, ndo wale wanaojipa uhakika. Mwingine kaondoka hapa mwenyewe kwa miguu yake, anaenda kucheki afya yake St. Thomas. Anasema ana uhakika rais wa tano atamuona kwa sababu afya yake ni nzuri, na kwenye kitabu chake kumeandikwa mtu mwenye siha anaishi 23 sijui na nini. Akaambiwa la, kumbe ndo ulivyo sasa. Hata huyo wa pili hakumuona vizuri. Kwa hiyo usisemee mambo yaliyo nje ya mamlaka yako. Hapa wameambiwa Adam na yule aliyemshawishi kufanya kosa, nendeni duniani hapa, ondokeni, mtaishi katika mazingira ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Na ni kweli tupo maadui wenyewe kwa wenyewe. Wengine wana sayansi ya kiza haionekani, utashtukia tu kakuwekea zege mguuni, sijui umetiwa changarawe, unaambiwa kibofu cha mkojo kimeziba, kapitisha teknolojia yake ndani, mzee huko wa busara. Ukaenda hospitali wanakuambia si hatuoni tatizo lolote, huku unaumwa. Nyote Waislamu, lakini aliyefanya hivyo alivyofanya anajihisi kama Mungu kamruhusu, maana ndo kampa yeye huo ujuzi na kesha mruhusu atumie. Mtakuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe, fanyeni mnavyofanya, lakini ndo kwa sababu iko siku ya marejeo, haya masala yote yatakwenda kufanyiwa upekuzi na yatatolewa resolution, maazimio yake au ufafanuzi wake utatolewa kesho. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mmeandaliwa katika ardhi makazi yenu, mtaenda kukaa duniani kwa muda. Wa mataun ila hin, na mtanufaika, mtastarehe, mutatumia neema za huko duniani kwa muda. Na muda wenyewe yani waktu inqidai ajalikum, ni wakati wa kutimiza au kumaliza ajali zenu. Kila mtu aliyepangiwa aishi miaka mingapi, miaka yake ikisha, ndo muda wa kumaliza starehe zake za dunia umetimia. Alichochuma atakiacha hapa hapa, umaarufu wake unaisha hapa hapa, na jamaa zake rafiki zake wanampa heshima za mwisho, wanammalizia kabisa, alafu tena anaenda zake. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno. Fatalaqa Adamu, akapokea Adamu min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, kalimatin, maneno. Alifundishwa maneno aseme ili iwe ndo sababu ya kupatana na Mola wake kwa kosa alilofanya. Fataba alaihi, akayachukua hayo maneno, akayasema hayo maneno kwa moyo wake thabit. Mwenyezi Mungu akakubali kupokea toba yake. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akakubali kupokea toba yake. Innahu huwa tawwabur rahim, ndo dasturi ya Mwenyezi Mungu, hakika yake yeye ni mwingi wa kukubali toba za wenye kutubia, na ni kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, ay maana yake istaqbala Adam, alipokea Adam, alikubali Adam da'awati min rabbihi, Maombi aliyofundishwa kutoka kwa Mola wake. Ushaniudhi, jambo hili nimekukataza. Alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu kamhoji vizuri Adam, we Adam na we huyu mkeo, sikukukatazeni nyinyi na mti huu? Na sijakwambieni kwamba huyu sheitani ni adui wenu wa wazi? Sasa iweje? Kweli waliambiwa na walitahadharishwa kwa kuto kukaribia huo mti, lakini ndo yalipita yaliyopita, kama walighafilika au walisahau mpaka wakajishtukia wamekosea. Kwa hiyo kilichotokea hapo, walipewa basi maneno waseme, wakasema yale maneno. Qala, wakasema rabbana dhalamna anfusana, Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu. Ulishatuambia kwamba tukiukaribia huu tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu, kwa hiyo ndo limeshatokea. Rabbana, Mola wetu, dhalamna anfusana, tumeshadhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana, na kama hutatusamehe, watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, kwa hakika sasa tumeikabili hasara, tutakuwa ni watu tulokula hasara. Kwa hiyo tunaomba utusamehe na uturehemu. Mwenyezi Mungu akakubali kuwasamehe na akawarehemu. Istakbala Adamu, alichukua alipokea Adamu da'awatin, maombi, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Alhamahu iyaha, maombi ambayo Mwenyezi Mungu alimfundisha kwa njia ya ilhamu, alimfahamisha basi sema hivi. Fadaahu Adam akamuomba Mola wake, biha, kwa kutumia maneno hayo aliyofundishwa. Wa hadhihi alkalimatu, na maneno haya mufassiratun, yametafsiriwa fi mautinin akhar, katika mahala pengine ndani ya Qur'ani, hayako hapa. Maneno haya aliyopewa Adam mufassiratun, yamefasiriwa fi mautinin akhar, katika mahala pengine, fi surati al-A'rafi, katika suratul A'rafi, ni sura ya 7 kwa utaratibu wa masafu. Maneno yenyewe ni hayo ambayo tumeyasoma. Qala, walisema Adam na mkewe, wote ndo wamekosea. Walisema rabbana dhalamna anfusana, Mola wetu tumezidhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana watarhamna, na ikiwa hutotusamehe na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Ni aya ya 23 ya suratu Al-A'raf. Fataba alaihi, walipokubali kuomba toba, Allah akakubali kupokea toba yake Adam. Fataba alaihi, akakubali toba yake. Kule kwenye Arafu imetajwa kwa muthanna kwamba wote wawili, hapa imetajwa kwa mufrad kwa sababu ya kuendeleza ule mtiririko wa jukumu au responsibility. Huyu Adam yeye ndo answerable wa yote, yeye ndo khalifa, yeye ndo kiongozi. Kwa hiyo yeye ndo alokuwa ameandamwa zaidi na mwenye uzito wa kesi, Adamu alayhi salam. Fataba alaihi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakubali toba yake, yani qabila rabbuhu taubatahu, Mola wake aliikubali toba yake. Adam kaomba msamaha, katubu kosa lake, Mwenyezi Mungu akamkubalia. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu huwa tawwabur rahim, yeye ni mwingi wa kukubali toba za waja wake na ni mwingi wa rehma kwa waja wake. Ai, maana yake inna Allaha, hakika ya Allah, kathirul qabuli litaubati, ni mwingi sana wa kukubali toba. Wasi'ur rahmati lilibadi, ni mwenye ukunjufu wa rehma kwa waja wake. Katika mahala pengine kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema waqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad, waambie waja wangu, watangazie hasa, enyi waja wangu ambao mmepindukia kiwango katika kufanya fujo kwa makosa au maasia kwa ajili ya kuzidhulumu nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi za kila aina, dhambi zote anasamehe. Innahu huwa alghafuru rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehma.
Enyi waja wangu mliofanya fujo, israfu yani ni matumizi ya ziada yasiyohitajika. Mmefanya fujo ya ule uhuru wenu, mkajichukulia madaraka mikononi kufanya asiyoyataka Mwenyezi Mungu, aliyoyakataa, na mkayawacha mengi aliyoyahimiza sana na kuyawekea mkazo. Msikate tamaa kwa wingi wa makosa mlofanya. Eleweni kwamba tabia ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, kila aina ya dhambi anasamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Kuna kisa alikisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kuonyesha tabia ya Mwenyezi Mungu ya kusamehe makosa na kutuhimiza sisi tuwe tunaomba sana msamaha bila ya kujali ukubwa au wingi wa makosa ulokosea. Mtume anasema kuna mtu mmoja katika watu wa umma zilizopita aliua watu 99 kwa makusudi. Jambazi kubwa sana lilikuwa hili. Halafu siku zilivyoenda, uzee ulipomnyemelea, roho ikawa inaoga, maana ukawa kijana ataoga huna, takufa huogopi, lakini kadiri ukipea sasa ndo unakuwa unaogopa kufa. Ajabu inakuwa sasa. Huyu bwana alipopea, uoga ukawa sasa unatawala nafsi yake, akawa anatafuta mashehe, watu wenye elimu, watu wacha Mungu, kuwauliza yeye anayo fursa ya kusamehewa makosa yake. Kwa hiyo huyu bwana akamtafuta mwana wa chuoni mmoja, kaulizia ni nani mwana wa chuoni zaidi hapa katika hii nchi. Wakaambia nenda kwa fulani, huyu hapa ndo watu wanamsafiria sana, watu wote wanategemea kwake. Kwa hiyo akaenda kwa mwana wa chuoni huyu bwana jambazi huyu. Kenda kwa mwana wa chuoni akamwambia, bwana wewe, nimekuja mimi nimeshaua watu 99 kwa idadi na wajua, makusudi kwa kuwadhulumu tu. Sasa ninakokwenda mbali, nimekuja kwako unifahamishe, ninayo fursa mie ya kutubia, Mungu akanisamehe kwa kuua watu hawa 99. Yule bwana kavutavuta anachokijua katika aya za kitabu chake kwa wakati huo, akakuta aya inayo mafuhumu ya kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala nasa jamia. Na kwa maana hiyo kwamba kakuta aya inayo maana mwenye kuua hana yeye dhamana ya kupata msamaha ila ni motoni. Yule bwana shekhe akamjibu huyu jambazi, mimi naona huna toba, umewaua watu 99 kwa makusudi, mmoja husalimiki, 99 umewaua, naona sijui huna toba. Yule bwana naye akachomoa upanga akamkata na shekhe kichwa pale pale, akaweka rekodi ya 100 tayari hapo, lakini bado roho inamwenda mbio, uoga unazidi. Akatafuta na shekhe mwingine, tena mashekhe si utawamaliza. Katafuta na shekhe mwingine akaulizia nani mwanachuoni zaidi. Watu wakamfahamisha kwa hapa tunavyofahamu, labda mji fulani, nenda. Yule bwana anavuma sana, bwana fulani. Akamtafuta naye huyo akenda, akamwelezea, bwana, nimeua watu 100 kwa makusudi, lakini naona ninakokwenda mbali na mimi ugomvi na Mwenyezi Mungu siwezi, ninayo fursa ya kutubia. Yule bwana naye akafikiri, hakumkatisha tamaa wala hakumvunja moyo, akamwambia naam, kwa nini bwana usisamehewe? Ina maana yeye kapata katika kitabu chake aya inayo mafuhumu ya hii aya tuliyosoma, waqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ni tabia yake kabisa endelevu ya kuwa ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Akapata moyo yule bwana, na huyu shekhe naye akatumia pia falsafa ya hali ya juu, akamwambia, lakini ninakushauri pamoja na kwamba unataka kutubia, lakini mji huu bora hama, nakushauri uondoke uende nchi fulani, mji fulani, watu wake kule wema. Ina maana huyo shekhe yuko kwenye mji, lakini watu wa mji huo pia sio wema kama Waunguja. Maana dini ipo alhamdulillah, lakini hao wenye dini wanachosha. Wapo watu wanafani mbalimbali, Lakini walio wa kweli wachache. Kwa yule bwana akaambia, toka hapa nenda mji fulani, watu wake wacha Mungu kule wanafanya ibada sana, kashirikiane na wale kufanya ibada muda wako uliobakia, Mwenyezi Mungu atakusamehe tu, hamna tatizo. Yule akasikiliza ule ushauri na akauthamini sana, kwa sababu mtu mwenye mambo yake mjini pake inakuwa ni tabu sana kubadilika. Wewe hata kama unaamua nitaacha kuvuta sigara Ramadhani hii, basi ile utakapotia naacha kuvuta sigara, ndo watakuja watu wa kukirimu bure bure, pakiti pakiti hivi, wala hujawaomba wale washikaji. Au kama ni mnywaji mnywaji, basi watu watakuchukua tu wakupeleke kwenye sehemu. Kwani unani siku hizi umefilisika bwana? We kama unaona pesa zako mali, twende ukanywe mpaka umalize, lakini pesa hakupi. Maana mlevi hakukirimu pesa, anakukirimu kinywaji tu mpaka uchoke mwenyewe, hata uanguke. Kwa hiyo pahala panapo marafiki zako, penye mazoea yako, kubadilika inakuwa kazi ngumu. Akamshauri hivyo, toka hapa nenda mji fulani, kule kuna watu wema, bila shaka hujawazoea, huwajui, na utakayoyakuta kule katika maadili tofauti na ya hapa, utalingana na watu wa kule, toba yako itakuwa ni nyepesi na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Akasikiliza ule ushauri ule bwana haraka bila ajizi, akahama katika ule mji. Lakini kufika katikati, halfway, Mwenyezi Mungu akajalia umri wake umekwisha, akafa yule jambazi yule. Lakini tunajua kuna wanaziati gharqa wanashitati nashta, katika malaika hao wanaokuja kuchukua roho za watu. Idara ya malakul mauti hiyo ina watendaji wengi. Wanaochukua roho za watu makhabithi ni mbali, na wanaochukua roho za watu wema ni mbali. Walikuja malaika wa namna mbili pale, wanagombaniana ni wepi wanaostahiki kuichukua roho ya mtu yule. Wale malaika wanaochukua watu wema wasema huyu ni wetu, kesha tubu, na wanaochukua roho za watu wabaya wasema hapana, hamna la kutuambia, huyu khabithi hajatubu. Maana toba lazima iambatane na kheri yoyote, hajafanya jema huyu, japokuwa ana nia, lakini nia haiwezi kuamua. Kwani si alitia nia huyu ya kutubu na mpaka shekhe kaua, na sasa anaweza akafanya tena huyu, bado wetu. Wakagombana malaika pale mpaka Mwenyezi Mungu akaingilia kati, akawa yeye ni ebita, akapatanisha. Akamtuma malaika mwingine Jibrili inasemekana, lakini kenda kwa sura ya binadamu. Wale malaika wengine pia hawakumuelewa, lakini na wale malaika waliokuweko pale wakamuona huyu anayekuja, basi tumsikilize shauri yake. Wakamuuliza, hapa tuna mzozo na huyu aliondoka hapa, hawa wanasema wao na sisi tunasema wetu kwa vigezo kadhaa kadhaa. Sasa hebu tuamulie huyu, sisi malaika tunaochukua roho za watu wabaya tunamjua rekodi yake ni mbaya na hana jema hata moja alilofanya, ni wetu. Hawa wanasema katubia, lakini uthibitisho wa kuwa katubu uko wapi? Hana. Hata maofisini hutokezea conflicts kama hizi. Kwa hiyo yule malaika akawaambia, pimeni basi, pimeni masafa ya anakotoka na anakokwenda, na hapa alipo wapi mbali. Pale patakapokuwa karibu naye, basi ndio muhesabu ni mtu wa mji huo. Yani kama ni mpakani hapo, basi wapime. Watakapokuta anakokwenda karibu kuliko anakotoka, wamuhesabu ni mtu wa huko anakokwenda, mji wa watu wema, na yeye ni mwema, alikusudia wema huyo. Hii peke yake ni amali njema, kafanya hijra, basi mtamuhesabu ni mtu mwema. Lakini atakapokuwa huko anakotoka karibu zaidi, huku mbali, basi bado mtamuhesabu ni mtu wa huku, haijatimia sharti ya toba yake. Wakafanya hivyo. Walipofanya hivyo, Mwenyezi Mungu akaiamrisha ardhi ya kule anakokwenda jikunje, ikajikunja kidogo, ikapungua masafa. Na akaiamrisha ya huku anakotoka refuka, ikajinyoosha kidogo, ikaongezeka masafa. Lakini difference iliyopatikana inasemekana ni shubiri moja. Kwa hiyo kwa difference hii akahesabika basi huku anakokwenda ndo maana ni karibu. Kwa hiyo akawa ni mtu mwema, akafanikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tabia yake Ghafurun Rahim. Lakini bado tuna jambo moja tuliweke kichwani hapa. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahimun, kosa limetendeka la wazi, Adam katenda kosa, kamuonya, Mti huu usikaribie. Kaukaribia mti, kachuma tunda la mti, kala tunda la mti. Ibilisi naye kakosa kosa kama hilo, kaambiwa pia na Mwenyezi Mungu, mpe heshima Adam, kakataa kutoa heshima. Adam kasamehewa, Ibilisi hakusamehewa na hajasamehewa mpaka leo. Pana hitaji kidogo tuweke akili makini, lakini inshallah tutakuja kutoa ufafanuzi katika darsa ijayo. Kwa leo tutamalizia hii aya. Faqulna, tukasema, ihbitu minha jamia, tokeni nyote hapa kwenye hii shamba, hamstahiki tena kukaa hapa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Adam, qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun, tulisema teremkeni, baadhi yenu mtakuwa ni maadui kwa wengine. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mtakwenda kukaa katika ardhi. Wa mataun ila hin, na mustarehe kwa muda kidogo mpaka ajali zenu zifike. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, akapokea maneno Adam kutoka kwa Mola wake. Fataba alaihi, akakubali Mwenyezi Mungu toba ya Adam kwa hayo maneno aliyoyatumia kuombea toba. Innahu huwa tawwabu rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba na ni mwingi wa rehema. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuondokea na aya ifuatayo katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana anta samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Najina min al-hammi wal ghammi wal karbi al-azim wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim waj'alna min alladhina tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im wakhtim lana bisa'adatin minka ya arhamar rahimin. Allahumma inna nad'uka kama amartana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bijami'i hawaijina faqdiha wa anta alimun bijami'i uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.